Hey. Sijui umenisikia nilichokwambia?
Yeah, nimekusikia.
Aha. Ta. Nilitamani tukae sehemu tuzungumze, sehemu ambayo kutakuwa hakuna bughudha ya kitu chochote kile. Nadhani huku patafaa. Yeah. Nifuate huku tuzungumze.
Ng'ombe wa masikini hazai na akizaa na lawama, kila nachofanya mia kikai, yani kama mepatwa lana, dunia nzima imenitupa na sina pa kuegemea, na isi Muumba amenisusa, wenda kuna kitu nimeshakosea. Matatizo ya kwangu mimi, kila kukicha sipumui, ninakokwenda tafika lini? Maana tanjia sijui. Sikati tamaa, mpangaji wa yote ni Mungu Baba. Riziki mafungu saba, ikichelewa nami nipo siku tapata. Oh, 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 oh. Ayo, yo, mimi shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa. Dunia ina vingi vyenye siri.
Habari zako?
Nzuri dada. Karibu.
Asante. Nilijua sitokukuta. Imekuwa vizuri nimekukuta.
Vipi, kuna tatizo lolote?
Tatizo lipo. Nadhani nikiri kwanza nilichokukosea kupingana na hisia zako kuhusiana na mkeo Kalekwa.
Mbona sikuelewi? Nini kilichokufanya ukubaliane nacho?
Nimetoka kupokea simu sasa hivi kutoka kwa mpo wako Laula. Ananiambia aliagizwa na Lydia kwenda nyumbani kwa Rogers. Laula amemkuta daktari yuko na mke wa Rogers. Sasa hii si lazima niamini ulichokiamini miaka yote.
Mimi sikumwamini tokea mwanzo, ingawa alikuwa anajaribu kujitoa.
Lakini endelea kuvuta subira. Itapatikana njia nzuri tu ya kuyaelekeza haya mambo.
Vipi? Mbona ugeni wa muda huu?
Mama Judy, kumbe ulikuwa umetoka?
Nilikuwa nimetoka na ndio sasa narudi. Vipi? Mbona ghafla wakati simu zipo?
Ni kweli nimekuja kuonana na huyu mwanaume na shida naye muhimu sana, hata kama hayupo nitamsubiri.
Shujaa, shujaa, mimi ni shujaa, shujaa, mimi ni shujaa, shujaa, mimi ni shujaa, shujaa,
Haya, niambie sasa, kuna shida gani?
Hakuna shida wala. Lakini kisa chenu kimenifanya niwe mdadisi sana kwa mama yangu. Na isitoshe, unajua sipendi kuona mama yangu akihusishwa na jambo baya na zito namna ile.
Lakini sio kwamba sisi tumemuhusisha. Sisi tulichohitaji ni kujua tu huyo daktari alipo, lakini kama yeye anaendelea kusisitiza hajui, kwa nini tumlazimishe kumuhusisha?
Hapana. Mama yangu nadhani anajua.
Kwa nini unaongea hivyo?
Kwa sababu nilimsikia mama akiongea naye kwa simu.
Unasema?
Nimemsikia mama akiongea naye kwa simu. Sijui umesikia ninachokwambia.
Ya, nimekusikia lakini bado najiuliza. Kwa nini uje uniambie habari hii iliyozidi ya mama yako?
Kwa sababu nimejisikia vibaya sana kuona mama yangu akihusishwa na jambo zito na baya namna hii. Ikiwa ni kwamba njia ya kumfanya mama yangu awe huru ni nyie kumpata huyo daktari, si ndio? Kiufupi ni kwamba nimemsikia mama yangu akiwa anawasiliana na huyo daktari. Sasa sielewi kwa nini mama yangu anashindwa kuwa mwazi na kusema huyo mtu yuko wapi.
mimi ni shujaa, shujaa, mimi ni shujaa, shujaa, mimi ni shujaa, shujaa, mimi ni shujaa, shujaa.
Lakini mbona naona ukaribu wako wewe na mume wangu unazidi ule wa kikazi. Kuna nini kinaendelea?
Hakuna kinachoendelea. Halafu kwani kuja hapa nyumbani kuongea naye mambo ya kikazi ni mara ya kwanza?
Hapana, ila naona kama kuna kitu ambacho sikijui. Unaweza kuniweka wazi nini kinaendelea?
Wala hakuna kitu chochote kinachoendelea, ni mambo ya kikazi tu.
Kama ni mambo ya kazi, kwa nini kila unapokuja unataka niwape faragha? Unaweza kuniweka wazi nini kinaendelea?
Hakuna kinachoendelea, ila kama una wasiwasi hakuna shida, mimi nitakutana naye kazini tu.
Hapana. Naomba msubiri hapa hapa mpaka arudi. Na akirudi nataka leo muongee mbele yangu, maana naona ustaarabu wakati mwingine ukizidi unaonekana zezeta. Nasema sasa uzezeta basi.
Habari za mida tena mama.
Nzuri. Habari za huko utokako?
Vipi, unataka kutoka?
Ya, kuna mara naenda. Vipi, ulikuwa na shida na mimi?
Ah, no, sio kivile. Kuna kitu tu kimenishangaza. Kwenye baadhi ya picha zako kuna mtu nimemwona na sikuwahi kukuuliza.
Sasa unataka niahirishe safari yangu tukae hapa kujadiliana kuhusu masuala ya picha?
Mama, sijamaanisha hivyo.
Kumbe
Nashangaa kumuona nyumbani kwa kina Lydia.
Jamani, sasa picha si upigwa na watu? Kwa hiyo kumuona mtu katika picha zangu ndio marufuku kuona ndugu na watu wengine? Inawezekana akawa ndugu, jamaa au rafiki. Acha mimi niende, nina safari muhimu sana.
Sijui kwa nini kwanza nimekuja hapa. Kwa maumivu aliyonifanyia utotoni, nina haja kweli ya kumsikiliza kwa chochote?
Mama Nandi, hivi kwa nini usiniruhusu mimi niondoke? Unatambua fika kabisa kwamba mtoto wetu ni mdogo na hayuko sawa kiafya. Kwa hiyo lazima nisafiri naye nje akapate matibabu. Sasa nashangaa unaendelea kunizuia, hutaki niondoke, maana yake nini? Lakini pia lazima niondoke na mwanangu Nandi. Siwezi kumwacha.
Hapana, siwezi kuruhusu kaondoka na Nandi. Nandi siwezi kuruhusu akatoka mikononi mwangu.
Sasa ni kipi ama ni sababu gani ambazo inakuzuia mimi usiniruhusu niondoke na mwanangu? Unaweza ukaniambia?
Nandi nimetoka naye mbali sana na siwezi kukuruhusu nikawa napata tabu yote ile. Siwezi.
Kwa hiyo kwa akili yako wewe unahisi mimi nikiondoka na mwanangu Nandi ataenda kuteseka, si ndio? Naomba nikwambie kitu kimoja. Hawa ni watoto wangu wote. Mimi ndio baba yao na wewe ni mama yao. Kwa hiyo hata kama nikienda nao safari yoyote ile, kama ni Ulaya, si Ubelgiji, si Uturuki, usitegemee utapata tabu hata siku moja. Ninawapenda sana watoto wangu. Kwa hiyo tafadhali mke wangu, sitaki kulumbana na wewe, sitaki maneno mengi na wewe. Naomba niruhusu. Hilo tu.
Okay, nisikupinge sana maamuzi yako. Wewe kama unaenda nenda. Lakini siwezi kumruhusu Nandi akaondoka. Nandi nabaki naye hapa hapa kwangu.
Mama Nandi, hebu ungejaribu kufikiria mara mbili mbili. Hii si kwa faida yangu mimi wala wewe, ni kwa faida ya mtoto wetu Nandi. Mke wangu, hebu lifikirie hili.
Ah, bwana naona kama vile unapoteza muda. Wewe nenda bana.
Mama Nandi. Okay. Tusiendelee kulumbana sana mbele ya mtoto, tunaonyesha picha mbaya. Isitoshe hata majirani pia watatushangaa. Mwanangu Nandi, mimi naondoka. Nasafiri kidogo, sawa? Naomba uishi vizuri na mama, sawa? Mpende mama. Nitarudi mwanangu, sawa? Nakupenda mwanangu.
Bwana usiwe kumfanya mtoto ukamwacha na machozi. Wewe ondoka bana.
Okay. Ubaki salama eh?
Hivi mama, ni kwa nini kila ninapokuuliza swala la babangu kuondoka mpaka leo unanizungusha tu?
Kwa sababu sikuona umuhimu wa kukuelezea hilo.
Kwa sababu nina haki ya kujua hilo. Kwa sababu mpaka nakuwa mtu mzima sijui babangu yuko wapi.
Hupaswi kujua kwa sababu wewe ni mtoto mdogo. Hata nikikuelezea utanisaidia nini?
Mama, usinifanye mjinga. Nakumbuka vizuri sana siku mliokuwa mnazozana, wewe ndio ulikuwa na tatizo. Haya, nataka kujua alikukosea nini mpaka ukaamua kufanya vile kiasi cha kunilea mimi bila kutaja jina la baba?
Naona sasa umekuwa unataka kunihukumu.
Hapana mama, sikuhukumu, ila nimesema nakumbuka. Sasa si unieleze hizo sababu unazozijua wewe?
Sina sababu ya kukuelezea kwa sababu sihitaji kusikia hilo.
Kwa sababu hutaki nikuhoji hilo, basi siwezi kuendelea kuishi hapa. Nimeshakuwa na nina uwezo wa kujisimamia mwenyewe. Wewe endelea kubaki na misimamo yako, na katu hautakaa unione narudi hapa. Hivi atakuwa na kipi cha kunieleza nimuelewe? Au nimefanya makosa kuja hapa?
Afadhali umekuja mwanangu.
Kuna kitu gani mpaka unanitumia mtu?
Naomba upite ndani tuongee.
Nataka kujua kwa sababu nilikuwa na safari yangu ya muhimu mno. Nimeikatisha kwa sababu umenitumia mtu ambaye simjui.
Nandi, naomba usahau yote yaliyopita. Unipe hata dakika moja tu upite ndani.
Leo ndo siku ya majibu ya maswali yako. Huyu ndo mgeni wetu.
Baba.
Yes mwanangu, umekuwa binti mkubwa sasa.
Baba.
Naam mwanangu.
Siamini kama nakutizama leo. Hivi ni wewe?
Ni mimi mwanangu. Najua umenimisi sehemu kubwa ya maisha yako.
Yaani hujui tu namna gani najisikia.
Haya Linda, nenda ndani uningojee.
Sawa baba.
Linda, usitoroke tena mwanangu, kuwa mtulivu huko ndani.
Sawa baba.
Mzee, naomba kuongea na wewe.
Lydia, unatokea wapi na mbona uko hivi?
Nina jambo muhimu sana naomba tuongee, lakini sio hapa nyumbani.
Dunia ina vingi vyenye siri. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Hawa, shujaa. Mimi ni shujaa. Yeah, shujaa. Yeah. Mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Shafuta machozi mimi. Mimi ni shujaa. Nikaanguka nikaamka. Mimi ni shujaa. Bado napambana mimi. Mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa.